Huwezi kufika Geita usijadili mambo ya madini. Huwezi kuwa Geita usiguse uchumi wa madini. Huwezi kuwa Geita usiongelee kero ya madini. Huwezi kuwa Geita usiongelee vijiji na mitaa minane iliyo na migogoro na mipaka na GGM. Ukiwa Geita usiongelee hilo jambo, utakuwa na sifa kubwa mbili. Moja, wewe sio mwana Geita, lakini la pili, huna uchungu na watu wa Geita. Kwa sababu utajiri wa Geita Mungu aliweka kwenye dhahabu, na dhahabu iko chini ya ardhi ya watu wa Geita, na wakazi wa Geita ndio wanufaika wa kwanza wa dhahabu. Sasa jambo la kwanza, nisaidieni, nataka waziri wa madini, naombeni namba yake ya simu mpigie. Hizi stori hizi za kudanganyana, wasubirini wale chama kile kingine, sisi hapa tunatatua tu changamoto. CCM oye! Huwezi kuwa Geita usielewe mambo ya madini, alafu usipoyajua utasimama hapa jukwani utapiga porojo tu. Madini haya ni utajiri ambao Mungu ametupatia. Halo?
Halo? Naam.
Naitwa Makonda, mwenezi wa chama kikubwa na chama bingwa kikongwe namba 2 duniani. Naongea na waziri wa madini.
Ndio ndugu katibu mwenezi.
Niko Geita leo. Leo siku gani? Leo Jumamosi. Nilipokuwa nakula chakula cha mchana nilishindwa kushiba. Kaja mzee mmoja akaninong'oneza, mwanangu Makonda, wewe ni sauti yetu na sisi tumekutuma na maombi yetu yamekufanya ukaonekana kwa Dr. Samia. Kama tusingekuombea Mwenyekiti Samia asingekuona. Wameniambia wana mgogoro na GGM mitaa au vitongoji au vijiji vinane kwenye mpaka, na mgogoro huo umedumu kwa muda wa miaka zaidi ya 20. Maelekezo ya chama, kesho ninaondoka Geita, tupishane na wewe ukiwa unaingia Geita.
Ndugu katibu mwenezi, nimepokea maelekezo na kwanza kabisa ni kushukuru na nikupongeza kwa kazi nzuri ambayo unaifanya. Kwa niaba ya chama chetu cha Mapinduzi unafanya kazi nzuri sana, lakini pia nikiri tu kwamba Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan wakati akipita hapo ziara alielekeza pia kushughulikia mgogoro huo ambao umedumu kwa muda mrefu. Na mimi mwezi uliopita nilikuwepo hapo Geita, nimezungumza na wananchi katika mitaa yote ya Nyakabale, Nyamalembo, Katoma, Compound, Samina na maeneo mengine Mugusu pamoja na sehemu tofauti tofauti hapo. Na nilichokifanya ni kwamba niliwaahidi ndani ya mwezi mmoja nitarudi kwa ajili ya kuleta mrejesho, na kesho tutakuwa tuna kikao hapo Geita. Na niseme tu katibu mwenezi, kwa maelekezo yako, mimi leo usiku nitakuwepo, nipo ndani ya Geita, na kesho nitakuwa na kikao hapo cha mwisho na watu wa Jija, na tunategemea kwamba baada ya kikao hicho tukiwa na timu ya mkuu wa mkoa tutatoa mrejesho kwa wananchi, lakini usiku huu nipo Geita.
CCM oye! Waziri wa madini Mheshimiwa Mavunde, yeye badala ya kupishana kesho anasema usiku huu atakuwa Geita. Nakushukuru na kutakia kazi njema. Tunataka vijana kama nyinyi ili ilani ya CCM endelee kutamalaki. CCM oye!
Shukrani.
Haya, nitapata majibu kutoka kwa mkuu wa mkoa Jumatatu. Kazi njema.
Shukrani sana.
Asante sana.
Asante sana.
Yuboxtv.
Yuboxtv, we empower the future.